Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi cha darsa la Masjid Songea TV, darsa ambalo nakujieni kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhi bin Usman Mgulugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, na lengo la darsa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchelewesha muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darsa.
Qala almuallifu rahimahullahu ta'ala nfa'ana biulumi. Tuko katika mlango wa hadi. Mlango wa hadi. Tulitokea katika mlango wa adhabu ya mnywa pombe. Sasa tuko katika mlango babu ta'ziri. Izara ta'ziri ni kumuadhiri mtu, kumuaibisha mtu, au anasema asili ya izara ni kumzuia mtu katika kuingia kwenye maasi, kumfanyia jambo hilo litamfanya asifanye maasi hayo, asifanye kosa hilo. Wa sharia, na katika sheria, at-ta'dib ni kumwadabisha mtu ala dhambi, juu ya makosa, la hadda fihi, la haddu fihi, la haddi fihi, haina adhabu kosa hilo iliyopangwa, wala kafara, wala kafara. Taziri kuna kuja mzinifu, adhabu yake imepangwa, apigwe bakora 80, 100 ama rajimu. Hiyo imetajwa kwenye Qur'ani na Mtume sallama pia amesisitiza hilo. Kwa hiyo hakuna mabadiliko hapo. Likitokea kosa hilo, basi adhabu ndio hiyo. Na kuna kosa la kukatwa mkono, mwizi akiiba akatwe mkono, tumepita kule kuongea hizo habari. Adhabu hii imepangwa kwenye Qur'ani na Suna. Sasa yapo makosa hayakuwekwa adhabu yake maalum, hili ameachiwa hakim ama kadhi ya kumkadiria namna ya kumfanya yule kwa kosa lile, ndio inaitwa nini? Taaziri. Anaadhiriwa yule mtu. Ndio mlango huu. Hakimu kaachiwa uhuru, tendo hili alilolifanya huyu kuadhirika afanyeje huyu? Basi anatoa hukumu, huyu apigwe hivi au huyu afanywe hivi ili akome. Mfano, mtu mzima kabisa ana heshima zake, alafu hakimu akatoa amri, huyu avae bukta tu, alafu kitumbo wazi, atembee mpaka ende bungoni kule na kurudi hapa. Huone kaadhiriwa hapo. Mtu mzima mwenye adabu zake avae bukta tu, kitumbo wazi, atembee miguu mitupu peku peku, mchana watu wanamuona, kwa amri ya hakimu anaweza hivyo. Ni kuadhiriwa kabisa huko. Anasema an Abi Burdata Hani ibn Niyar al-Balawi radhiallahu anhu annahu, hakika ya huyu Abi Burda amesema, sami'a Rasulullah, Amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yaqulu, anasema la yujallidu fawqa asharati aswati, asipigwe mtu, asihukumiwe adhabu kwa viboko 10, fauqa asharati aswati, juu ya viboko bakora 10, illa fi haddi min hududillah, isipokuwa katika adhabu zilizopangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kosa lolote lile, hakimu ameruhusiwa kumtandika viboko mkosaji huyo, lakini isizidi bakora 10, isipokuwa zile adhabu zilizopangwa. Nani? Mnywa pombe na mzinifu, hizo anapigwa zaidi ya 10, lakini nyingine zote apigwe, lakini sio hapo, sio chini, si zaidi ya bakora 10. Makosa hayo makosa gani sasa ambayo sio kuwa yamepangwa adhabu yake? Kama vipi? Kali istimtai min almar'a biduni farji, kama vile kukaa na mwanamke unacheza cheza naye, mwanamke huyo wewe si mkeo, ajnabi, umekutwa uko pamoja naye mnacheza cheza hivi kama vile masala ya kimapenzi mapenzi, hiyo haitwi zinaa, isipokuwa ukitiwa mbaloni kwa tendo hilo wewe, basi utaadhiriwa kwa kupigwa bakora atazokadiria nani? Hakimu, au kukufanyia jambo lingine lolote la kukufedhehesha. Achilia mbali kucheza cheza naye mwanamke ajnabi, mko faragha peke yenu, mmekaa mnafanya nini hapo? Haitwi zinaa hiyo, isipokuwa kwa nini umekaa na mwanamke ajnabi halafu mko faragha, pia hiyo adhabu hiyo itakukuta. Au wizi, umeiba kitu ambacho min ghairi hirzi, kitu hicho ulichoiba hakikuwa kwenye ngome yake iliyoandaliwa, wewe umechukua, unaambiwa wewe mwizi, lakini huwezi kukatwa mkono. Pesa kwa kawaida zinakaa ndani, tena chumbani, kwenye sanduku, huko kwenye kabati, ndio zinamokaa hela. Sasa mwizi anayohesabiwa anaweza kukatwa mkono, ameingia hapo kavunja mlango, kaenda kule kabogojoa mlango wa kabati, kachukua pesa, huyo anaitwa mwizi. Lakini pesa wewe pochi umeliweka ukumbini pale, kwenye ukumbini watu wanapita saa zote, umeliweka pochi, mtu amekuja amechukua, ni mwizi kwa sababu si haki yake ile, lakini hawezi akakatwa mkono kwa sababu pesa sio mahala pake pale, umeiweka mahala ambapo si mahala pa kuweka pesa. Wewe hujui kama watu wanataka hela, zifiche au ndani mule umeinua godoro lako umetumbukiza huko. Sasa mwizi kaja kapekua pekua mpaka kaona, huyo mwizi huyo anastahiki akatwe mkono. Umeona hapo? Sio ukumbini pale watu wanapita saa zote pale, alafu umeweka hapo ndio umeweka mle. Hujaweka pale wewe. Hela zinafichwa, huyo mwizi afichue ndio anahesabika kuwa ni mwizi. Au umeweka uani kabisa huko huko, si nyumba yangu bwana, ndio. An Abi Burda Hani ibn Niyar al-Balawi radhiallahu anhu qala sami'a Rasulullah, amemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam yakulu la yujladu, hapigwi, fauka asharati aswati, juu ya bakora 10, illa fi haddi, isipokuwa katika adhabu, Min hududillah, katika adhabu ambazo Mungu amezipanga. Mwizi akatwe mkono, hiyo imepangwa adhabu hiyo, hakuna mabadiliko. Mzinifu apigwe bakora 100 au afanyiwe rajumu, hiyo limepangwa kwenye Qur'ani, hakuna mabadiliko. Na kisasi pia vile vile ni katika kishapangwa kabisa, umeua na wewe uuliwe, hakuna njia nyingine. Kitabul imani wan nudhuri, kiapo, kuapa na nadhiri. Kuapa ndio huku, wallahi wabillahi watallahi. Nadhiri, mimi Allah akinipa jambo fulani nitafanya jambo fulani, hiyo ndio nadhiri. Mungu akanipa mtoto mimi nitafanya jambo kadhaa. Mungu akinipa mali mimi nitafanya jambo kadhaa. Ndio hiyo inaitwa nadhiri. An Abdurrahman ibn Samra, kutoka kwa Abdurrahman ibn Samra qala, amesema Abdurrahmani, ya Abdurrahmani ibn Samra, ewe Abdurrahmani, la tasalul amarata, usiombe utawala, uongozi, kuongoza mahala, usiombe. Fa innaka, hakika ya wewe, in utitaha, ukipewa huo uongozi wewe, am mas'alati, na kuomba, umeomba omba mpaka ukapewa, ukilta ilaiha, utaachiwa wewe huo uongozi uliouomba huo. Wa in utitaha, na ukipewa uongozi, an ghairi mas'ala, pasine kuomba, uinta alaiha, utasaidiwa. Naona hapo tuko katika mlango wa nini? Wa nadhiri na yamini, lakini naona kama jambo jipya kabisa hapa. Sasa linakuja makusudio sasa ya huu mlango, anasema wa idha halafta, ukiapa wewe, ala yaminin, juu ya kiapo, wallahi mimi sitofanya jambo kadha kadha, wallahi mimi sitoingia nyumba ile. Unatakiwa sasa hapo, simama hapo. Simesema nyumba ile mimi siingii, basi usiingie. Sasa Mtume anasema wa idha halafta, ukiapa wewe kiapo, ala yamini, juu ya yamini, halafu faraaita ghairaha khaira, ukaona jingine ni bora, minha, kuliko kile kiapo chako, fakafir an yaminika, Toa kafara juu ya kiapo chako hicho, toa kafara. Alafu waati alladhi huwa khairan, liendee lile jambo ambalo uliliona ni kheri. Kumbe ukishaapa unaweza wewe ukatoa kafara kiapo chako ikawa basi, wallahi mimi nyumba ile siingii mimi basi. Lakini ukaona kuingia kuna maslahi kwako kuliko kujizuia hapo, basi toa kafara, mambo yaishe. Unaona hapo kafara ipo iliyopangwa ya viapo. Haya yote ni mambo ya kidini ya Kiislamu haya. Sisi wenyewe hata hatuyajui haya, tunajiapia ovyo ovyo tu, hatujui kabisa kwamba mimi nikiapa natakiwa nifanye hili na hili, mambo yaishe. La tasalu al-amara, wewe Abdurrahman ibn Samura, usiombe wewe uongozi, usiuombe. Maana yake kuomba hapa vipi? Jamani, hapa kuna jambo hili na hili, unataka tuchague kiongozi hivi na hivi, taratibu, si watu wanapiga kura hizo taratibu. Lakini sasa wewe ukawa unapita kila mahala, bwana mimi, bwana mimi. Maana hapo unatakiwa ni ishara kwamba unautaka ule uongozi wewe, mpaka unafanyia organize watu, mpaka na rushwa unatoa. Hiyo ni ishara na unauomba huo utawala. Sasa Mtume anasema in utitaha, ukipewa sasa uongozi uliouomba sasa, umeufanyia pilika pilika mpaka umepewa, am mas'alati, juu ya na kule kuomba kwako, ukilat ilaiha, utaachiwa uongozi, hutopata msaada wa Mungu. Wa in utitaha, na ukipewa tu, watu wamekuchoka bwana, sio nataka utuongoze bwana hapa bwana, hapana, wewe tumekuona. Min ghairi mas'ala, pasine kuomba, uinta alaiha, utasaidiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana hata haya mambo haya, kwa sababu wewe unapokuwa kiongozi kichwa chako hakifai peke yake, sheti usaidiwe. Sasa kusaidiwa hapa kwake vipi? Mwenyezi Mungu wale wasaidizi wako atawapa uwezo wa kukupa fikira zilizokuwa sahihi. Ndio maana yake. Muda wa kuwa wewe hukupekecha pekecha mpaka umepata ule uongozi, lakini ukipekecha pekecha, utaachiwa mwenyewe uharibu huko. Wa idha halafta, ndio tunakuja katika mlango wetu sasa, makusudio. Ukiapa wewe ala yaminin, juu ya kiapo chochote kile umeapa, wallahi mimi siingii nyumba ile, wallahi wewe mke wangu sikuingilii wewe, inakubalika. Halafu faraaita ghairaha khaira, ukaona jingine ni bora nini hakuliko pale ulivyoapa vile, fakafir an yaminika, basi toa safara ukaachana na kiapo chako hicho. Wa ati alladhi huwa khaira, liendee lile ambalo lilokuwa kheri na kumwingilia mkeo. Ukiapa wallahi wewe mimi mke wangu sikuingilii, kiapo kimeshika hicho. Lakini sasa ni sawa ukiona bwana, kumbe mimi nimekosea, mimi nisimuingilie mke wangu, nitamuingilia nani? Basi vunja kiapo chako hicho, sheria inakwambia ndio sunna. Unatoa kafara alafu unamuingilia mkeo.
Unaelewana hapo? Haya mambo usikie anasemwa hata siku moja. Ni mambo ya Kiislamu haya. Kwa sababu wewe unaweza ukaapa jambo wallahi namna kadha kadha, alafu ukalifanya jambo lile wala hukutoa kafara wala nini, upate madhambi. Wallahi mimi wewe sikuingilii mimi wewe. Jioni umemuingilia. Sawa. Toa kafara. Hamna. Umepata madhambi. Hai, tunajua hayo majambo sisi. Hatuyajui. Baba Rasulullah.
Watazamaji wa Masjid Songea TV, tulikuwa tunaangalia kipindi cha darsa, darsa ambalo linakujieni kupitia hapa Masjid Songea TV, na katika darsa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhi bin Uthman Bungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darsa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa niaba ya wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma kamera nilikuwa naye Shehe Abubakar bin Amir, na mimi ni mtangazaji wako Mikidadi bin Abdallah. Panapo mwajali wa Allah, tukutane wiki inayofuata. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.